Mazu. Mazu. Unaona? Hii itakuwa kweli. Hivi huyu mwanamke hapatikani, kazima kabisa na simu. Hii itakuwa kweli.
Eh? Baba Zuhura. Mbona mapema leo baba? Kuna shida gani huko?
Hakuna cha mapema. Tena bora mmetokea hapa. Nilichokuwa nakipanga kichwani kwangu. Hivi Mama Zu, unanifanya mimi mjinga sana eh? Unanifanya mimi kichaa eh? Yaani unanifanya mimi mpira, unanipiga danadana, unanichezea vile ambavyo unavyotaka wewe, si ndio?
La haula la haula. Baba Zuhura, mbona unaongea maneno makali hivyo?
Hakuna cha maneno makali. Maneno makali umeyasababisha wewe. Wewe ulikuwa wapi?
Baba Zuhura, mie nimetoka hapa na Zuhura tumeenda sokoni ati. Tumetoka sokoni kununua vitu vya futari mie. Nimenunua tungule, nimenunua mchicha, nimenunua vitu vingine.
Tungule. Tungule zinapatikana guest? Tangia lini tungule zinapatikania guest? Eh? Muone na vimacho vyake. Mjanja mjanja. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Nishafanya uchunguzi wangu wote. Nishajua. Sawa? Wewe na mwanao mmeongozana wote mlikuwa guest.
Baba Zuhura, subiri kwanza. Zuhura, hebu mwambie babako tulikuwa wapi ati?
Baba, sisi tumetoka sokoni.
Ah, mlienda sokoni eh?
Ehe. Tumetoka sokoni sie.
Ah, ulikuwa sokoni eh?
Ehe.
Sogea. Sogea. Arudi.
Mbona sikuelewi mume wangu?
Sogea na wewe. Naomba mkae kimya. Haya. Hapa tayari nishajua. We harufu ambayo unaonuka ni mafuta ya gesti. Kwa sababu gani? Wewe unatoa harufu ya mafuta ya gesti kule chumbani. Alafu huyu mwanao, huyu Zuu, harufu yake ni ya mafuta ya reception. Ina maana wewe sasa mlichukuana wawili mkaenda kufanya mambo yenu kule chumbani gesti, alafu huyu Zuu mtoto huyu mkamwacha pale reception kabisa.
Baba Zuhura, hebu sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, nataka nikuulize swali moja. Wewe nani kakwambia kama mimi nilikuwa guest?
Hivi wewe Mama Zuu, yaani unataka mpaka nikwambie nikutangazie kwamba nani kaniambia? Yaani unanifanya kwamba mimi sina akili. Intelligence yangu ambayo nilofanya utafiti wote nilofanya huko, yaani nisiuamini mpaka nikwambie wewe. Sasa sikiliza, nimeshafanya utafiti, nimehakikisha kwamba nyie mlikuwa guest. Na tena una bahati kwamba leo ni mfungo wa Ramadhani. Yaani talaka ilikuwa nje nje. Wezu, niambie ukweli, nitakutandika, nitakupiga.
Sisi tumetoka sokoni.
Pumbavu, mandazi, chapati, vitumbua wewe.
Baba Zuhura. Baba Zuhura, acha hebu acha kumpokea mtoto Baba Zuhura. Hivi, hebu subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwani baba hujui leo tarehe ngapi eh?
Hivi wewe Mazu, hivi
Asubiri kwanza babangu, subiri kwanza. Hujui kama leo tarehe 1 mwezi wa 4 babangu?
sawa?
Hujui kama leo siku ya wajinga? Hujui? Baba Zuhura. Baba Zuhura leo umekamatika. Haya nani alikwambia mimi nilikuwa guest? Hujui kama leo tarehe 1 mwezi wa 4? Zuhura mwanangu, hebu chukua mboga hii utakulia nayo ndani, maana huyu babako kashanivuruga mie. Baba Zuhura, utanikata ndani uje ukanimazingira.
Hivi kumbe leo ni tarehe 1, sikukuu ya wajinga leo. Lakini haiwezekani. Haiwezekani huyu jamaa nifanyie hivi. Sijawahi kugombana na familia yangu hata siku moja hivi. Hivi sikukuu ya wajinga ndo nidanganyie kuhusu familia yangu? Hapana.
Sasa.
Eh bwana, da. Bwana, mwemu samahani kidogo nitakupigia shehe wangu. Ah, fadhali nimekuona ndugu yangu.
Vipi tena mwana?
Ah, kwanza na pole sasa.
Pole gani mwana?
Kwa hiyo una taarifa yoyote?
Mimi ndo natoka nyumbani sasa, taarifa gani?
Hebu njoo tusimame hapa kivulini. Eh bwana, sitaki kuamini kama hujui kitu chochote mpaka sasa hivi.
Mimi sielewi kitu, ndio maana nakwambia pole ya nini?
Yaani haiwezekani kitu kipo kwenye familia yako wewe ushinde kuelewa nini kinaendelea. Hivi kweli inaingia akilini jamani? Hebu usinifanye mimi mtoto mdogo bwana. Kuna vitu vya kutaniana ila sio hichi.
Mimi sielewi kitu, ndio maana nakwambia, kwa sababu mimi nimetoka nyumbani sasa nataka niende zangu mtaani, sijapata taarifa yoyote. Kuna nini kwani?
Jamali, Jamali ndugu yangu. Bwana okay, nisikuzungushe sana. Unaona hii simu nilioikata hii? Hii simu nawasiliana na mtu yupo hapo chini anaitwa Roja mwanangu. Umeelewa? Nampa taarifa ya msiba ambao umetokea kwenye familia yako wewe. Sasa nashangaa unaniambia eti huelewi kitu chochote ambacho kitu kinashindwa nashindwa kukuamini yani. Ndio nakushangaa sana.
Hebu acha masiala mwanangu. Msiba umetoka nyumbani kwetu nani? Mbona mimi sijapigiwa simu toka asubuhi na simu yangu iko hewani hapa?
Najua simu yako enda labda ina matatizo ya mtandao. Kifupi iko hivi. Halima dadako hatupo naye tena katika hii dunia. Tulimpenda sana lakini Mungu amempenda zaidi.
Dadangu mimi Halima.
Ingekuwa dadangu mimi ningekwambia dadangu amefariki. Ni dadako wewe Halima hatunaye tena katika ulimwengu huu. Hapa kwenyewe ninavyoongea na wewe saizi na wahi niende kufanya nini? Kubadilisha mavazi, nikaoge nibadilishe nguo ili nihudhurie msibani. Kwa hiyo unanishangaza unavyoniambia eti uelewi kitu chochote kuhusu. Samahani kidogo. Eh, ndio. Ah, mimi niko hapa naelekea nyumbani kwanza mara moja nikabadilishe nguo. Ah, oh. Okay, sawa. Basi haina haja. Poa, basi mimi haina haja ya kwenda nyumbani. Ngoja kwanza nichukue vocha hapa ili tufanye mawasiliano mara moja. Nakuja sasa hivi hapa. Haya, sawa. Umeona bwana Jamali, umeona hizi simu? Hizi simu ndio hizo za kwenda msibani. Hapa kwenyewe nimeshindwa hata kumalizia safari ya kwenda huko kwenye kubadilisha nguo. Kwa nifike hapa nichukue vocha mara moja. Niwasiliane nao ili tufike msibani. Kwa hiyo kama hutojali, ungenisubiri hapa tuongozane wote tuende huko msibani. Lakini ukweli ndio uko hivyo, dadako hatupo naye. Nisubiri hapa mimi nikachukue vocha.
Mbona ana shida gani huyu muda wote anapiga simu?
Halo.
Eh, bro.
Wewe Halima au?
Eh, mimi vipi?
Unaongea hapo upo kuzimu au upo wapi sasa? Mbona mimi sielewi?
Niko nyumbani nafua, kwani kuna nini?
Mimi nimeambiwa wewe umekufa, nimeambiwa sasa hivi hapa nimekutana na rafiki yangu tena namwamini yani.
Wewe nawe kwenda zako yaani wewe unaniombea mimi kufa au?
Uhakika nini? Ah. We bro una akili wewe. Yaani mimi nife? Alafu nife alafu unanipigia simu alafu napokea.
Hebu acha masiala bana.
Ah, umepigwa za kichwa kaka. Leo unajua tarehe 1 eh?
Tarehe 1?
Eh, leo tarehe 1 mwezi wa 4 sikukuu ya wajinga. Leo umepiga za kichwa mwenzangu.
Kwa hiyo siku ya wajinga kumbe.
Pole.
Hapa ndio maana nashangaa. Namba nimepiga karibia 4 hazipatikani, alafu inapatikana kwake peke yake. Alafu anakuja kuniambia kwamba kaongea na watu wamempa hizo taarifa. Nani?
Afadhali ndugu yangu nimekutana naye hapa, naomba kwanza bwana, mimi mwenzako nimekutana na changamoto ndugu yangu hapa, anataka kunipeleka hata sipaelewi ananipeleka wapi yani.
Ndugu yako nani?
Ngoja kwanza blaza. Simama kwanza hivyo hivyo. Naomba usimame hapo.
Wewe leo hii ndio unajua mimi ndugu yako? Yaani wewe kunidanganya mimi dadangu amefariki afu napiga simu huko nahangaika kwa familia zangu afu kumbe umenidanganya.
Sasa jamani, kwani hapo mimi kosa langu nini? Si ile ni sikukuu ya wajinga inajulikana kwamba mtu unaongea kitu ambacho unajisikia kuongea. Kwani kosa langu liko wapi?
Kwani ngoja kwanza blaza. Wewe unafahamu huyu?
Huyu mimi ni ndugu yangu.
Au mnataka kunifanyia unyama hapa eh? Eh? Hamnijui?
Poa Brother, samahani sana.
Hamnifahamu?
Najua nimewakosea kweli ndugu zangu ni jamani. Naombeni mnisamehe, msinifanye kitu chochote. Mimi nimechukulia masiala tu kwa sababu sikukuu ya wajinga, basi nikasema ngoja niwatanie ndugu zangu. Sasa mnapotaka mnanishikia silaha, wewe unanishikia pistol, ananishikia kisu.
Sikiza nikwambie.
Nisamehe ndugu yangu.
Oa wewe. Yaani mimi nakwambiaje?
Samahani jamani, kwa pamoja jamani. Naombeni mnisamehe ndugu zangu, ni mimi ndugu yenu. Naomba mnisamehe.
Oya, naomba inuka hapo. Inuka hapo watu wasije wakapita hapa.
Sawa, nakusamehe.
Alafu ikawa so. Naomba sogea huko. Nitakuchapa moja.
Samahani ndugu yangu. Najua kweli nimekukwaza, naomba unisamehe.
Mandazi. Hebu kaa kimya kwanza. Oya blaza, sitaki uniletee habari ambazo sio sawa. Mimi naomba ondoka.
Unajua nini baba, mimi mwenyewe namtafuta huyu kwa sababu yeye amenidanganya mimi dadangu amefariki. Oa. Afu kumbe ananidanganya tu sikukuu yake ya wajinga na ananiambia mimi dadangu amekufa.
Brother, nakuomba weka bunduki.
Kwa naomba sogea kule.
Weka bunduki mfukoni. Weka bunduki mfukoni, nakuomba.
Kwa hiyo kumbe mwanangu wewe muongo sana eh?
Ile sikukuu tu.
Kwa sasa mwanangu wewe mbona umekubali sana kirahisi? Afadhali yangu mimi nimedanganywa kwamba huyu kanidanganya huyu mke wangu yupo gesti. Mpaka nagombana na familia yangu. Sasa sikia. Kwa hiyo kumbe mwanangu wewe kakudanganya.
Yaani bora wewe mke wako akatuka kutasii gesi, lakini mimi sio dadangu amekufa. Dadangu wa damu kabisa eti amekufa. Waniachie mimi nifanye, oa, mimi lazima nimuue.
Jamani.
Kubali.
Jamani usifanye hivyo ndugu yangu. Usinifanyie hivyo.
Hebu ngoja kwanza blaza. Ngoja kwanza. Huyu sogea, sogea.
Njoo huku, unataka uende wapi huko?
Njoo, sogea. Sasa huyu yani huyu nitakiwa tumwadhibu kilaini sana, kirahisi sana. Sawa?
Nisamehe ndugu yangu. Samahani brother, weka bunduki mfukoni.
Alafu sasa unataka usamewe?
Naomba mnisamehe.
Hebu naomba pita tu hapa hivi, pita. Nyosha mikono juu.
Asante ndugu yangu.
Nyosha mikono juu.
Sasa anaenda wapi huko?
Kule.
Samahani bwana, nimewakosea, ni siku ya wajinga. Kwani mngetaka kunihukumu na samahani bwana.
Nyosha mikono juu. Twende huko. We twende, sogea huko twende.
Sasa unanipeleka wapi brother?
Sitaki habari nyingine. Mama tu.
Simama basi.
Nasimama kaka, nasimama brother.
Wewe tulia
Nasimama.
Tangulia.
Twende.
Naenda jamani, mbona hivyo? Jamani sasa mnanisamehe niondoke huku. Mbona sasa mnakuja jamani eh? Samahani kamati, mbona hivyo?
Na ukijaribu kukimbia hapo na
Sikimbii brother.
Twende huko.
Jamani nisamehe ndugu zangu jamani.
sasa wewe usiwe na pressure blaza. Usiwe na pressure naye sana huyo.
Sasa simesema mnanisamehe, mbona sasa mnanikwaza jamani?
Sasa sikia Amazing.
Asante sana.
Sawa, naomba piga magoti hapo. Simama vizuri kabisa, weka vizuri. Usinisogelee. Sogea hapo. Basi brother. Sawa. Wewe usiende sawa. Nasoro, umenidanganya mimi na umesababisha leo nimegombana na mke wangu. Umemdanganya huyu bwana mdogo kuhusu familia yake. Unaogopa kufa?
Nisameheni jamani, nisameheni sana jamani.
Kwa hiyo nataka tukusamehe, si ndio? Sasa ili uweze kusamehewa, inatakiwa muombe kule juu mbinguni Mungu ndo akusamehe.
Nashukuru sana wewe baba.
Haya, anza sasa hivi.
Samahani brother.
Anza kuomba.
Mungu ulioniweka katika ulimwengu nisamee mimi niliwakosea hawa vijana. Usiniue brother, usiniue. Ushushe malaika walinzi waje kuniokoa ili eneo niko la eneo la hatari ndugu zangu.
Ndio.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike baba. Utakalo lifanyike, lakini sio hili la kuuawa mimi mbele ya maadui hawa. Naomba unishushie walinzi waje kunilinda. Ulisema kila atakayebisha hodi utamfungulia baba. Samahani ndugu yangu, naomba mnisamehe.
Umeshamaliza eh?
Nimemaliza.
Sasa Mungu atakufungulia huko.
Usiniue.
Hapo umemaliza kwanza.
Usiniue.
Ushamaliza.
Ndio baba, samahani sana.